Sana. Pasilasi amechanganyikana.
Naam, ni shangwe, nderemo na vifijo hapa katika viwanja vya Janet Stadium vilivyopo hapa kata ya Magamba kwa Lukonge, halmashauri ya Korogwe vijijini, ambapo leo ni fainali ya ligi ijulikanayo kama Panda Miti Cup iliyoandaliwa mahususi kwa ajili ya uhamasishaji wa upandaji wa miti kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji. Na leo ni siku ya fainali ambapo fainali hiyo imechezwa kati ya timu ya Makole FC na Mpasilasi FC, ambapo timu ya Mpasilasi imeibuka mshindi kwa magoli 2-1. Akizungumza na wananchi katika fainali hiyo, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Mnzava, ambaye pia ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika fainali hiyo, amewapongeza na kuwashukuru viongozi wa kata tatu ambao ni kata ya Mombo, kata ya Mkalamo na kata ya Magamba kwa Lukonge, ambao ndio waandaaji wa mashindano hayo, kushirikiana vyema na kuandaa ligi hiyo itakayosaidia na kuhamasisha upandaji wa miti ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wa kata ya Magamba kwa Lukonge kwa kushirikiana na viongozi wa kata ya Mombo na kata ya Mkalamo kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya. Nilipoambiwa nilikuwa najua ni kajambo kadogo kadogo, lakini leo nimekuja kuona kumbe jambo hili kubwa. Hongereni sana. Ninawapa hongera kwa sababu kama nchi tuko kwenye wakati mgumu sana. Uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa, hali imekuwa ni mbaya, upatikanaji wa mvua imekuwa ni changamoto, na mvua ikiwa ni changamoto maana yake na kilimo hakifanyiki vizuri na chakula kinakuwa haba. Leo tunapozungumza tuna misimu karibu mitatu au miwili hatujapata mvua za uhakika, na kwa sababu hiyo hatujalima vizuri na hatujapata chakula cha kutosha. Ndio maana hali ya chakula sio nzuri, mpaka imefika mahali tunaanza kuhangaika kutafuta mahindi ya bei nafuu. Lakini tukichunguza vizuri jambo hili hakuna wa kulaumiwa sana. Pamoja na kwamba mambo ya mvua tunaamini ni mambo ya Mungu, lakini kisayansi utunzaji wa mazingira una mchango mkubwa sana kwenye kutusaidia kupata mvua. Mwenyezi Mungu aliumba nchi hii vizuri, aliumba dunia ikiwa nzuri, ikiwa inapendeza, lakini sisi wanadamu kwa sababu ya shughuli zetu tumeharibu mazingira, tumekata miti, tumelima kwenye vyanzo vya maji, na leo mvua imekuwa ni changamoto. Leo ukija Magamba kwa Lukonge hapo ukiuliza, mahindi tulikuwa tunavuna miaka 10 iliyopita hayafanani hata nusu na mahindi tunayovuna leo. Lakini sababu kubwa ni kwamba tumeharibu mazingira yetu. Na sisi kama wanadamu na viongozi, baada ya kugundua kwamba tumeharibu, hatuna njia nyingine zaidi ya kutafuta namna ya kurudisha mazingira kwenye ile hali yake ya kwanza. Na njia mojawapo ya kurudisha mazingira kwenye hali yake ya asili ili tuendelee kupata mvua na mazingira yawe mazuri ni kuongeza kasi ya kupanda miti. Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa jambo hili. Ombi langu kwenu, jambo hili sio la mwaka huu tu, jambo hili liwe endelevu, na sio tu jambo la kupanda miti, lakini kwa sababu tumegundua kwamba michezo inachochea upandaji wa miti, niwaombe wenzangu wa World Vision kama wadau mliochangia kwenye ligi hii, na mimi nitakuwa mdau wa kudumu pamoja na nyinyi. Nitoe ahadi kwamba tutashirikiana, tutasaidiana na nyinyi, ligi hii iwe ni ligi ya kila mwaka. Tuifanye kila mwaka ili kila mwaka tukumbushane kuongeza kasi ya kupanda miti ili tunusuru mazingira yetu yawe vizuri. Na mimi niko tayari kuchangia kila mwaka. Na kwa sababu jambo hili nimeliona ni kubwa, mwakani mkifanya tena mchango wangu utakuwa mara mbili au mara tatu ya mchango niliotoa safari hii.
Kwa upande wake, mwandaaji na mratibu wa ligi hiyo, mtendaji wa kata ya Kwalukonge Bi Janet Samson, amesema lengo la kuandaa ligi hiyo ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi wa 6 mwaka huu 2023 wao wamepanda miti zaidi ya miche 2500.
Ligi hii tumeanzisha kwa lengo mahususi moja. Tunahakikisha mpaka inapofika mwezi wa 6 tunahakikisha tunapanda miti 2500. Na tunashukuru ofisi ya mkurugenzi imetuunga mkono, imeweza kutupatia miche ya miti 2000. Na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuunga mikono, kwanza kwa kuwapa vijana wote timu zote ambazo zimeshiriki mpira mmoja mmoja. Na pia ameweza kutuchangia kiasi cha pesa kwa ajili ya mashindano yetu, na tunashukuru wadhamini mbalimbali kama 1011, mkurugenzi wa estate ya Toronto, kuna wadau wetu hapo wakina Godfrey, wakina Godi, wakina Isaya, wakina Alberto wameweza kutuchangia. Meneja wa TANESCO Korogwe kakaangu Kanuti ametuchangia pia. Wadau wetu wa Vision wamechangia kwa kutupa makombe na vifaa vingine vya michezo kwa ajili ya mwendelezo wa ligi hii. Mwendelezo wa ligi hii tunahakikisha kwamba tunaendelea kupanda miti na kutoa elimu kwa wananchi. Maana yake tujiandae, kuna ligi nyingine itafuata.
Mimi kama mtendaji wa kata, baada ya maelekezo ya serikali ya upandaji wa miti, tumeamua kuanzisha kitalu ofisi ya kata. Hicho kitalu kitakuwa ni cha miti, tunahakikisha kwamba miti itakuwa pale. Baada ya hapo tutakuwa tuna mvua zinavyoendelea kunyesha, tutakuwa tunaendelea kupanda.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mkalamo Mheshimiwa Nuhu Muhammad Mipango amepongeza hatua za mtendaji wa kata hiyo ya Kwalukonge kuandaa michuano hiyo, kwani pamoja na kuziunganisha kata hizo tatu kwa pamoja imesaidia kuimarisha afya za vijana wao, ikiwa ni pamoja na kupata elimu juu ya upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Huku diwani wa kata ya Mombo Mheshimiwa Kaoneka akishukuru kwa kupata mwaliko huo katika michuano hiyo, kwani imeonyesha ni namna gani walivyo na ujirani mwema.
Kwa kweli, kwanza kabisa namshukuru mtendaji wa kata ya Magamba kwa Lukonge kwa kuibua mchezo huu wa ligi ya Panda Miti Cup, maanake utaenda kuibua vipaji vya watoto, na bado hajafanya husuda yoyote, ameweza kuziunganisha kata zote mbili mpaka akaunganisha na kata nyingine ya Mombo, na wote walishiriki, na mpaka sasa michezo leo ni siku ya fainali, bado tunasubiri kuona mshindi ni nani.
Inaonekana ni kwa kiasi gani tuna mashirikiano ya ujirani mwema, kwa sababu kata ya Magamba kwa Lukonge ni miongoni mwa kata 10 zilizoko ndani ya tarafa ya Mombo katika halmashauri yetu ya Korogwe Vijijini. Ninawashukuru, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuyajalia hii fainali ya kufunga mashindano haya ambayo mbiu yake kuu ni utunzaji, ni panda mti, panda miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Mwenyezi Mungu ajalie heri mashindano haya, fainali hii ianze salama na kumalizika salama.
Nao wananchi waliohudhuria katika fainali hiyo wamemshukuru mtendaji wa kata ya Kwalukonge kwa kuandaa ligi hiyo, kwani imesaidia kuhamasisha wananchi kupanda miti katika maeneo yao ya makazi ili kusaidia kuepukana na ukame wa muda mrefu.
Naitwa Kombo Michael. Changamoto tulizokutana nazo, unajua wananchi ukiwaambia mabadiliko ya hali ya hewa wengi hawaelewi. Kwa hiyo tulitumia nguvu kubwa sana kuwahamasisha na kuelimisha vijana ili waweze kuelewa kwamba umuhimu wa kupanda miti ndio tunatunza mazingira ili tuweze kupata mvua kwa wakati. Hata sasa hali ya kilimo kutokana na uharibifu wa mazingira, hali ya kilimo imekuwa ngumu, mvua zinanyesha kwa uchache, kwa hiyo hata wakulima hawawezi kulima na kupata mazao na tunakuwa na hali ya njaa kwa sababu ya mvua zinakuwa chache, lakini kikubwa kilichosababisha ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo wananchi tumewaelimisha kwamba sisi ndio tumesababisha, kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa kutengeneza.
Kwa majina naitwa Sadiki Joseph Munga. Niseme kwamba ligi hii itasaidia sana, na tunapendelea kama mtendaji wa kata, Mungu akiendelea kumweka hai, ligi hii iweze kuwa endelevu, iweze kuwa endelevu kwa sababu vijana wamehamasika na wameamua kupanda miti, wameitafuta miti wenyewe. Kila timu iliyoshiriki hapa imechangia miti 40, imeleta miti 40 kwa ajili ya kupanda miti katika maeneo yetu. Tumepanda miti katika vyanzo vya maji, tumepanda miti mingi, lakini pia tumepanda katika maeneo mengi na mengi ya hifadhi. Lakini pia katika kijiji cha Magamba hichi, wananchi wote wamehamasika kuhakikisha kwamba kila kaya inapanda miti miwili, iwe ya matunda, iwe ya kivuli.
Kwa majina naitwa Zainabu Rashidi Mbelwa. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa bodi ya maji ya Magamba kwa Lukonge almaarufu kwa Chamaki. Mimi kwa kweli kuanzishwa kwa ligi hii Panda Miti Cup, naona kwa upande wangu imenisaidia sana, kwa sababu hata tatizo la maji lililotokea ni kutokana na uharibifu wa mazingira. Tumepanda mara nyingi sana kule mlimani, tumekuta yani miti mikubwa yote imetolewa. Kwa hiyo kwa kampeni hii ya Panda Mti, naona kwa namna nyingine itakuja kubadilisha mazingira ya Magamba kwa Lukonge na sehemu nyingine yoyote ile.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Magamba kwa Lukonge, halmashauri ya Korogwe Vijijini, mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.